Technical Assistance to Exporters, ikiwa ina maana ni huduma inayotolewa na Shirika la Viwango Tanzania kwa kutoa ushauri kwa wasafirishaji wa bidhaa nje ya nchi. Huduma hii hutolewa kwa wale wasafirishaji wote wa bidhaa kwenda nje kwa kuwapa taarifa za bidhaa wanaoipeleka kwenye nchi husika. Kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa bidhaa iliyokuwa imethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania kwa kupata leseni au cheti cha kuthibitisha ubora, huwa haina kipingamizi katika mataifa husika. Kwa bidhaa zinazokwenda nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, huwa tunawapa taarifa ya bidhaa inakokwenda, kwa maana ya kwamba bidhaa itakaguliwa ubora wake kabla ya kuisafirisha kwenda kule nje, na pia itatolewa cheti cha udhibiti ikiwa na maana export permit itatolewa. Kuna makundi mawili ya bidhaa zinazokwenda nje ambayo hii huduma ya technical assistance inatolewa. Kundi la kwanza ni bidhaa ambazo ziko chini ya kilo 5 na kundi la pili ni la bidhaa ambazo ziko juu zaidi ya kilo 5. Kwa zile bidhaa ambazo ziko chini ya uzito wa kilo 5, mteja atapaswa kuainisha taarifa kadhaa kuhusiana na hiyo bidhaa na cheti kitatolewa. Hii njia ya kwanza haitahusisha upimaji wa bidhaa katika maabara. Kwa njia ya pili ambayo ni ya bidhaa ambazo ziko zaidi ya kilo 5, bidhaa husika itakaguliwa aina ya uhifadhi, namna ya uhifadhi pamoja na kuchukua sampuli na kuipima kuona kwamba inakidhi matakwa ya kiwango husika. Katika kusaidia usafirishaji kwenda nje, pia Shirika la Viwango lina kituo cha taarifa kwa bidhaa zinazosafirishwa katika mataifa mbalimbali ambayo tunaita National Inquiry Point. Katika kituo hiki msafirishaji ataweza kupata taarifa ya mahitaji ya nchi husika anakopeleka hiyo bidhaa. Mahitaji hayo ni pamoja na sanitary and phytosanitary notifications, ikiwa ina maana kwamba usalama wa bidhaa husika, lakini pia kutakuwa kuna taarifa ya udhibiti wa viwango. Kila nchi inakuwa ina kiwango fulani kwa ajili ya bidhaa fulani. Kwa hiyo atakapokuwa anataka kusafirisha atapata kupata requirements za vibali gani atakapokuwa anahitajika kuwa navyo na ubora wa bidhaa yake kabla ya kupeleka kule anakopeleka. Njia ya kwanza ambayo nilisema ya bidhaa ambazo ziko chini ya kilo 5, atafanya application online kwa kutumia mfumo wa online application system ambayo inapatikana katika tovuti ya Shirika la Viwango. Na kwa njia ya pili, mteja ataandika barua kuja kwa mkurugenzi mkuu akielezea kwamba bidhaa alizonazo anapeleka katika nchi gani na ni kwa kiwango gani shehena yake ipo. Kwa hiyo baada ya kutupa hayo maelezo, atatumwa mkaguzi wa sekta husika kwenda kuangalia aina ya uhifadhi wa bidhaa ile pamoja na kuchukua sampuli kwa ajili ya kupima na kuona kwamba inaweza inakidhi matakwa ya kiwango husika. Hapa kama nilivyosema, kuna National Inquiry Point, kuna baadhi ya mataifa ambayo hupokea taarifa zilizotokana na kiwango cha Tanzania, kwa maana ya kwamba wanakubali moja kwa moja bidhaa iliyotoka Tanzania. Hapa tutatoa export letter kwa yule mzalishaji ambaye amekuwa certified, na kama hakuwa certified, tunapopata kwamba nchi fulani ina kiwango mahususi kwa ajili ya bidhaa ile, tutapima hizo bidhaa kulingana na kiwango mahususi cha nchi husika.